Akiwa mwaminifu katika maisha yangu. Ameniokoa nikiwa kijana mdogo mdogo kabisa. Yeye ni mwaminifu, namshukuru Bwana hajanipungukia katika kila hali na kila haja. Amekuwa msaada kwenye maisha yangu. Katika shida nimemwona akinisaidia, katika misukosuko amekuwa ni nahodha wangu. Mawimbi yalipoinuka amenitetea, wala hayajanipiga na kuniangusha. Amenifunika kwa wigo wake. Maadui waliponizunguka ili wanile nyama yangu, walipotafuta tafuta waweze kuniharibu, yeye alinifunika, na hata sasa ananifunika. Mimi ni shahidi, na ile siku ya hukumu utahukumiwa kwa sababu yangu mimi, maana mimi ni kama wewe tu. Inawezekana maisha yangu ni kama ya kwako tu, labda umri wangu ni kama wa kwako tu, au mimi ni mdogo kwako, wewe ni mkubwa kwangu, au mimi ni mkubwa kwako. Lakini Mungu yeye haangalii umri wa mtu, awe ni mtu mdogo au mkubwa, au uwe na cheo, labda wewe una cheo, ni rais au ni waziri au ni mbunge au ni diwani au una jina zuri, basi unaitwa jina zuri fulani. Mungu haangalii hayo, haangalii kwamba wewe ni tajiri ama wewe ni maskini. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, na neno lake ndilo hili. Neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni taa. Aliye na neno la Mungu kwenye moyo wake, njia zake zimekamilika. Ukiwa na neno la Mungu hauwezi ukadumbukia kwenye mashimo. Kwenye haya maisha kuna mashimo mbalimbali ambayo yameshachimbwa na watu wametegwa, iwe mwema au mbaya. Wale wabaya wote watatumbukia kwenye mashimo, ila yule ambaye analisikia neno la Mungu na limekaa moyoni mwake, neno la Mungu ni sawa na taa miguuni pake, atatembea na itamulikia. Kama ilivyo sasa hivi, utaona watu mnacheza, watu mnachunga, watu mnaweza kusikiliza kwa sababu saizi kuna nuru. Lakini ikishafika usiku, hapa hamna watu tena. Ukipita usiku saa 8 hapa unaweza hata ukaogopa kwa sababu kuna giza.